Iliyopita
Because this past week,
Mungu aliniongezea mwaka wa kuishi.
God added another year to my life.
Amen.
Amen.
Mimi ninaendelea kuzeeka,
I continue to grow older,
lakini kwa nguvu za Mungu nitasimama hapa nimtumikie.
but by the strength of God, I'll stand here and work for Him.
Yeah, nitatoa a quick Thanksgiving testimony.
I'll give a quick testimony.
Sitawachosha sana, napenda kuisema, kuiwapatia.
I won't tire you too much. I would like to say it
Juu ni from hiyo testimony yangu nilipata topic ya leo ya kuongea na nyinyi.
because from that testimony, I got the topic for today.
Okay, gisi nasema on Monday ilikuwa birthday yangu.
On Monday was my birthday.
Sisemage anymore miaka.
I don't say my age anymore.
Yeah, normally mnajua siku ya birthday inakuwa siku ya furaha, is it?
Normally, birthdays are a day of goodness, joy.
Acha niwaambie, yangu ilikuwa ya storm.
My birthday was a storm.
Storm, storm. Shida.
Oh, there was problems. It was a lot.
First of all, nilitoka kazini Sunday evening.
First, I came back from work Monday evening.
Normally nafikaga nyumbani 10:30.
Usually I get home at 10:30
Nikalala 11. Nikaenda kulala 11, saa tano.
and went to bed at 11.
Nikasema acha ningojee hii saa
And I said, let me wait for the time
ya kuanza birthday yangu nishukuru Mungu mbele before niende kulala.
so I can thank God before I go to bed.
Nikaanza kusing, kushukuru Mungu until midnight.
And I started to sing and thank God until midnight.
Then nikalala.
And then I went to sleep.
Nikalala kama mtu na joy na nini.
And I slept with joy.
In morning niliamka saa 3.
In the morning, I woke up at
Niliamka, I was awake at 9 in the morning.
9.
Sorry. Yeah. Nikakuta nyumba yangu vitu vyote viko hatari.
And I found that everything in my house was
No internet.
no internet. I had no internet.
Nikatouch WhatsApp, nothing.
And I tried to open WhatsApp, it wouldn't open.
Isipokuwa ilikuwa message nyingi sana.
There was a lot of messages.
Niliamka, nikaenda mkikoni, nikaangalia huku na huku, nikaona niko na malaiti juu.
I woke up. I went to the kitchen. I look up at the lights.
Nikianza nilipenda kufanya cup of tea.
I wanted to make a cup of tea.
Kettle haiko inafanya.
The kettle wasn't working.
Nilipenda kufanya breakfast in microwave, microwave haiko inafanya.
I wanted to make some breakfast in the microwave. Microwave wasn't working.
Nikasema probably electricity issue.
And I thought to myself, the electricity has an issue.
Lakini juu ilikuwa mumaprise hapo hakukuwa.
But up on the plaques, there was,
Nikaenda nje
I went outside
kwa ile box ya electricity.
at the electricity box.
Nikaanza kuangalia.
And I started looking.
Fusible, sijui watasema, nilikuwa fusible moja ilikuwa ya yaharibika.
There was a switch that was fused, or the switch was off.
Nianza kufanya down, no, down, no.
And she tried to fix it, and it wasn't working.
Akasema Mungu wangu, hivi ni nini?
And she didn't know what to do.
Nikaenda ndani nyumbani. Nikaanza kupiga simu kwa watoto.
And I started calling my kids.
Oh, one and Eve doesn't answer, Yvette no, Cedric yeye no, mtoto wangu in-law Henderson no. By chance Stefan yeye anakuwa all of the time kuphone anaitika, "Mama, what's going on ku birthday yako?" Nikamwambia hii birthday sijue ni birthday gani.
She tried to reach all her kids, and only one answered. And he was wondering what's happening on your birthday.
Akasema, "Mama, ulienda nje kuangalia, kufanya hivi?"
And he asked me, did you go outside and check?
Nikamwambia, "Yes, I know that."
She said, yes, I did.
Akasema now, akaanza kuniambia proceed ku elimination, elimine.
And he told her to proceed to eliminate any possible.
Nilianzia kwa kettle nika remove,
She started at the kettle, she unplugged it.
toaster nika remove, nikaenda tena nje, nothing.
The toaster, she unplugged it. Went back outside and still nothing.
Akasema hivi ni nini?
And she asked herself, what is this?
No internet, nothing.
No internet, no nothing.
So Mom, try more and more.
And he said, "Mom, try again and again."
Then nika turn off, nika remove fridge.
And so I unplugged the fridge,
Tena nikaenda nje,
went back outside,
nikafanya hivyo hivyo hivyo, nikarudi nyumbani, nikaona electricity, microwave na inafanya mambo iko better,
played with the switch again, went back inside, and she found that the microwave was working and everything was a bit better.
lakini nilienda then nikasoma message kutoka Telstra
And then she had read a message that she got from Telstra.
because nilienda kuangalia modem iko wapi, nikaona haiko inawasha.
She went to look for the Wi-Fi modem and it wasn't working, it wasn't turned on.
Nikasema hii mambo ni hatari.
And she thought, this is big problems.
Nikaenda ku Telstra, ilikuwa around 11, nilikuwa nashughulika shughulika, nikaenda ku Telstra, nikamwambia sasa, what's going on with your internet?
She went to the Telstra shop and they asked her what's going on with the internet.
Wakaniambia, mama, wewe hakulipa bili yako. Nikasema it never happened.
Oh, she asked them what was wrong with my Wi-Fi, but she turns out she didn't pay for her Wi-Fi.
Wakaangalia, wakaangalia,
They went through her account.
so walinisend reminder ya kulipa.
They had sent her a reminder to pay,
I think I was busy.
and she was busy,
Kuiangalia later,
and she saw it later.
nikaenda kulipa on BPay.
She had paid it on BPay,
I wasn't supposed to do by BPay because it's direct debit.
and she wasn't meant to pay it by BPay, it was meant to be direct debit,
Ilikuwa 27 of June.
which was on the 27th of June.
Hiyo akaunti ya Telstra nililipa with BPay.
The Telstra account she paid for with BPay.
Ilikuwa akaunti ya kale, ilikuwa ishakuwa closed.
It was an old account that wasn't even active anymore.
Wakaniambia, mama, ye tuna find hii account ulilipa, yes ulilipa, unatuonesha. You closed it a long time ago.
And they said that, yes, you paid for an account, but it's inactive.
So hela haziwezi kufika. Nikasema, oh Mungu wangu.
So we never got the money.
They tried, vitu vikakuja vizuri tena, nikalipa hapo tena, kisha wakani refund whatever, lakini nikaenda nyumbani, vyote viko vinafanya vizuri.
They tried to sort it out. They sorted it out. She got her refund and then she returned home. Everything was fine.
Kufika nyumbani nikaona fridge ilikufa again.
And then she gets home and she sees that the fridge is again not working.
Pastor, unisaidie, fridge ilikuwa ina sote.
Oh, it was switched off, tripped off.
Yeah, ilikuwa nilifanya muda mrefu ku Telstra, kukuja nyumbani, mambo ya mfriji yote iko water ina run, manyama, mafish, mavere.
I spent a lot of time at Telstra, came home, the fridge was running.
Nikasema, oh Mungu wangu, what is going on? Namaliza mambo ya Telstra, birthday yangu.
She finished at Telstra on her birthday.
Yeah, hakuwa na muda ya kuanza hivi na hivi. Oh, no. Na fridge naingia, nikaanza kucall watu, unajua tunakuwa na wa warranty, nikawacall
She started calling the fridge company.
because Stefan aliendelea kuniuliza hivi na hivi, akaniambia, mom, don't call electrician, watakulomba makuta mengi, call watu wa fridge isiko ngali mu warranty.
Her son Stefan said, sorry.
It's okay. Ni nani? Wote wanasikia.
Okay.
Hivi nasikia? Kiswahili? No? Okay. If you miss something, you will have to
Okay.
Then wakasema tutakuja kuangalia, wakakuja around 3:30, 15h30.
The refrigerator people said they'd come at 3:30.
Hakukuwa na breakfast, not even a cup of tea, no lunch.
I had no breakfast, no cup of tea, no lunch.
Naenda kulalamika, niko hapo tu nangojea.
And she's just trying to push on.
Wakakuja wakaangalia, wakaangalia, wakasema tutakuletea fridge ya replacement, ya dépannage, tuende kuangalia hivi hii ingine tutakuletea.
And they came and they looked. They said they'd bring a replacement fridge.
Wakasema tutakuletea when? Nikasema hapa hapa niko na program ya kwenda nje juu ya birthday yangu,
They had asked when would it be okay for us to bring the fridge.
unless mukuje saa tatu na nusu, but later.
And she said she had plans to go out for her birthday, so she said, come a bit later around 9:30.
Then nikaikaa nikasema, Mungu wangu, what is happening?
And I asked myself, God, what's happening?
What is this meaning in my coming year?
What does all of this mean? What does this mess mean?
Inamaanisha nini haya mambo?
What does this mean?
Nikaomba, nikaomba, Mungu akaniambia, don't worry.
And I prayed and I prayed, and the Lord told me, don't worry.
Kuingia gari ninapenda kwenda.
I hop in the car to leave.
Song ya kwanza ilikuja mgari yangu ni I will make a room for you
The song that came to play in my car was, I will make room for you
to do whatever you want to.
to do whatever you want to.
Naipendaga sana.
And I love that song.
Isipokuwa tulikuwa na shida, nilikuwa nahitaji tuiweke.
Even though we have problems, although we have problems, I would want to play it.
I will make a room for you to do whatever you want to.
I will make room for whatever you want to do.
This is my surrender. This is my surrender.
This I surrender.
So my today's topic, it's about surrender.
Today my topic is surrender.
Amen.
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 Surrender, kumwachia Mungu.
Surrender, to leave it to God.
Hapo nilienda nje, niko na furaha. Mungu aliniambia, don't worry, everything will be okay. Nikasema huyu ni shetani alipenda kunichosha. Nikakumbuka Yobu. Amen.
Amen.
Our scripture today, the main one, we're gonna read Job 11,
Our main scripture today is Job 11,
13 to 19.
verse 13 to 19.
Yobu 11,
Job 11,
13 ni 13
13
kufika 19, not na tisa.
to 19.
Okay, mtusomee.
Katika kitabu cha Ayubu
11
sura yake ya 11 na mstari wake wa 13 hadi ule wa 19, Biblia inasema hivi.
19.
Tasoma katika jina la Yesu katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 11 mstari wa 13 hadi ule wake wa 19. Wewe ukiuweka moyo wako kwa uelekevu na kumnyoshea mikono yako, ikiwa una uovu mkononi mwako, uweke mbali nawe, wala usikubali upuuzi kukaa hemani mwako. Hakika ndipo utakapopata kuinua uso pasipo hila. Naam, utathibitika, wala hautakuwa na hofu, kwa kuwa utasahau mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita, na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri. Lijapokuwa ni giza, litakuwa kama alfajiri, nawe utakuwa salama, kwa sababu una matumaini. Naam, utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama. Tena utalala, wala hapana atakayekutia hofu. Naam, wengi watakutafuta uso wako. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yeah, nafikiri everyone is follow. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Yeah, muda unaenda, so we'll try maybe to shorten some stuff.
Time is going, so we're going to try and shorten.
Yeah. Huyu ni Yobu.
That is Job.
Na unaenda tena mkinyarwanda.
That's okay. Yeah, that's okay. That's okay.
Huyu ni Yobu tunaongea.
This is Job that we're talking about.
Yeah, tunajua historia ya Job.
We know the story of Job.
Yesu alipata mashida mbalimbali mbali mbali, tena mingi sana, lakini akaendelea kuangalia juu.
He dealt with many, many problems, many, many problems. But he continued to face God.
Amena.
Amen.
Akampatia vyote.
And God gave him everything.
Amena.
Amen.
Amen.
Yeah, sipokuwa tunakuwa na mashida mengi.
Although we have many problems,
Yes,
We have God and He loves us.
Anakuwa na sisi kila siku.
He's with us every day.
Anatuangalia
He looks after us.
and anakuwa ready kila siku kutupatia solution kwa mashida.
And He's always ready to give us solutions for our problems.
Lakini sisi watu, sisi wa Kristo, tunaimba, tukacheza sana, I surrender, I surrender.
But us as people, us Christians, we sing, we dance a lot. I surrender, I surrender.
Tujichunguze, tuangalie if really tunamwachia
Let's humble ourselves and see if we actually surrender.
au ni ku kinwa tu.
Not just saying it, but do we do it?
Nasema hivi juu tukiwa na shida tunaanza kulalamika,
When we have problems, we start to stress.
tukalialia,
We cry.
tuka forget tuko na mtu mkubwa sana tena strong sana.
We forget that we have someone that is greater than us, that is stronger than us.
Our Redeemer is still alive.
Our Redeemer is still alive.
Amen. To forget. O tukaanza kujipigania, to fight for ourselves.
We start trying to fight for ourselves.
Tukuwe tunakumbuka tuko na Mungu.
Let's remember that we have God.
Amena. Tuko na mashida, nasema tuko na ugonjwa, problem of life nyingi sana.
We have a lot of problems. We have sickness, problems in life, many of them.
Ye, unaamuka ukakosa kuamka kutoka kitanda ikakuwa shida.
We may fall out of bed and see we have problems.
Sisi wazee migongo ikaisha kuwa done, manizi ni kama hivyo.
Us older people, we have back problems, our knees are hurting,
Yeah, nikaanza kulalamika
and I start to stress.
tena, nikakuja nikafika hapa nikaimba I surrender.
And I come here and I sing, I surrender.
Tuangalie mioyo yetu, tujichunguze.
But let's look in our hearts. Let's humble ourselves.
Yeah, we have to.
We have to.
Neno la Mungu linatukumbusha
The Word of God reminds us
tumwachie yote,
to leave everything to Him.
roho zetu, our spirit, mwili wetu, our plans,
Our hearts, our spirit, our bodies, our plans,
everything, kila chochote.
everything,
Kama Mkristo unajua Mungu, unajua ni nani kwako, tena unakumbuka mengi mengi alikufanyizia.
everything. As Christians, we know God. We know who He is to us. And remember everything that He has done for us.
Kumbuka, kumbuka mwene dada, kumbuka, kumbuka yule Mungu, he is the same, he never change.
Continue to remember. Continue to remember that God, He is the same. He never changes.
Yeah. Bila alikufanyizia na leo tomorrow atalifanya, atalifanya.
The things that He had done, even tomorrow He will do it. He will do it.
He's a God of love, anatupenda.
He loves us.
Anakuwa na sisi kila siku, anajua vyote, anajua vile unahitaji.
He's with us every day. He knows everything. He knows everything that we need.
Yeah, tumupatie vyote.
So let's give Him everything.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Hapa nikisoma yo, oh my goodness, nilisoma hili neno nikasema, antuka Bwana usifiwe.
Here, when I read it, I read it and I said, God, praise God.
Acha nisarenda, nikuachie yote.
Let me surrender. Let me leave you everything.
Hiyo siku nasema ya Monday,
Everything I said about Monday,
yeah, nilifanya vile napaswa kufanya fanya, lakini kisha nikasema Mungu nakuachia vyote, ushughulike navyo.
I did what I could. But towards the end, I said, God, I leave everything to you. Take control.
Acha niwaambie kitu, end of the day mambo yote alikuwa sawa sawa.
Let me tell you something. At the end of the day, everything was okay.
Amena.
Amen.
Sikusema naache kufanya kile napaswa kufanya.
I didn't say that I didn't try.
Vile vyote niko nafanya, najua niko na yeye.
But everything that I did, I knew I had God.
Sizo nguvu zangu, sio ujanja wangu, sio mahela, sio nini.
It wasn't my own strength. It wasn't my money. It wasn't anything.
Najua vyote ni Mungu alivifanya.
All of it was God.
Hiyo siku nilimaliza vizuri na furaha.
That day I ended it with joy.
Nikaenda nikaambia watoto jinsi nilikuwa hapa.
I told my kids everything that happened.
Wakacheka, wakacheka, mama, which kind of birthday?
They laughed at me.
I say, lakini naimaliza salama.
They laughed at me and said, what kind of birthday was that? And I said, everything was okay.
Shetani ni mbaya sana.
The devil is bad.
Aliona haiko na nitesti hivi na hivi.
I saw that he was testing me here and there.
Saa ya
Time,
Kwenda kuangalia watoto.
The time to leave to see my children.
Nilikaa nikasema acha nibebe Uber, watoto wataniangusha. Nikienda mgari sitakufiamo, sitakuwa na accident.
I thought to myself, should I take an Uber?
Nilikuwa na feel vyote vilikuwa vibaya, lakini nikaamuka nikasema, Mungu wangu, najua ungali hapo, jinsi ulinilinda na leo utanilinda.
Because if I drive, something might happen. But I got up and I said, my God,
Acha niende nitembeze hiyo gari nifike. Even if you don't, mapenzi yako afanyike kwangu.
I said, God, I'm going to leave everything to you and I'm going to drive and everything will be okay.
Acha nikuachie fasi.
Let me give you room.
I make a room for you to do whatever you want to. Ufanye vile vyote unapenda leo.
I give you room to do whatever you need to do.
Lakini jinsi najua, nilikuwa namwambia, jinsi najua mpango yako inakuwa mzuri kwetu kila siku.
But I knew I was telling him
Amena.
that his plans are always good for us.
Nikaenda
I went
nikamwambia, niliwahi kubeba Uber.
and I thought I should have taken an Uber.
Lakini nikasema imani yangu ilisimama ikaniambia, Mama Yves, amuka, tembeza gari.
But my faith told me, stand up.
Nikaenda, hakuna uga.
It told me there's no fear.
Niko naimba nyimbo, I make room for you, I surrender everything into your hand.
She's singing the song, I make room for you. I surrender everything into your hands.
Nikaenda nikarudi tena hiyo evening. Mungu wetu anakuwa our comfort, our comfort,
Amen.
Amen.
our consolation.
Amen.
Vyote vilitoweka, yale mambo yote, ile storm yote ilizimika mkichwa changu.
Everything worked out and all the problems in my head were diminished.
Joy, happiness ika overtake hiyo storm yote.
The Lord overtook the storm.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yobu anasema hivi.
Job said this.
Twende tena ku Job
Let's go back to Job, verse 13.
13. Read in English.
In English it says, Job chapter 11 verse 13 says, "Yet if you devote your heart to him and stretch out your hands to him, if you put away the sin that is in your hand and allow no evil to dwell in your tent, then free of fault you will lift up your face. You will stand firm and without fear. You will surely forget your trouble, recalling it only as waters gone by. Life will be brighter than noonday, and darkness will become like morning. You will be secure because there is hope. You will look up about you and take your rest in safety. You will lie down with no one to make you afraid, and many will court your favor." Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Anapenda kusema sana kwa hii verse 14.
I like to talk about verse 14.
14.
Verse 14.
I invite everyone to read it again. Kila yeyote anaweza kusoma hiyo verse 14, please.
Ukiiondolea mbali ile dhambi iliyo mkononi mwako, wala usiuruhusu uovu ikae kwenye hema lako. Amena.
Amena.
Amen.
Yes. Tukiwa tunapenda Mungu akuje ndani yetu atawale,
If we would like God to come inside of us and
tunajua God, our God is a holy God.
take control,
Yuko safi.
The Holy Ghost.
He's a holy God.
The holy God. Tunapaswa na kuwa na sisi holy.
It's good that we also be holy.
Mungu hawezi kuingia ndani ya uchafu.
God can't enter inside dirt.
Yeah, sometimes tunamuita,
Sometimes we call him,
tukamwita, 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 hakuna jibu.
and we call and call and call, but still no answer.
Wapendwa, angalia first, unasimama je?
Brethren, we need to check ourselves first. How are we?
Maisha yako yanapaswa kuwa maisha ya usafi.
Your life could be a life of
Cleanness of God.
cleanliness.
Yes, for you to allow God to enter and take control of your life.
For God to take control of your life, it is important that we remain holy.
Maisha ya usafi, ya utakaso.
A life of cleanliness, holiness.
Mhubiri wetu last Sunday alisema sana ku maisha ya utakaso.
Our preacher last week said a lot about this topic.
Tukwe tunakumbuka vile Tuambia last yeah, tukuwe tunakumbuka, kumbuka, kumbuka. Haya yote anasemewa hapa ni yako na mimi.
They told us to remember, remember.
Yeah, Mungu hawezi kuingia kwako
The Lord can't enter,
kuja kutawala, kuikaa ndani yako
come to take over if inside,
if you are not na usafi ndani yako.
if you're not clean, holy.
Yeah, clean. Thank you. Yeah. Job anasema 14.
Job says in verse 14,
Tuisome again.
in English it says, if you put away the sin that is in your hand and allow no evil to dwell in your tent, then free of fault you will lift up your face and you will stand firm and without fear.
Yes. Ukiwa na roho ya usafi, a clean heart, Mungu atakuja.
When you have a clean heart, the Lord will come.
You surrender, yes, unamwachia.
Yes, you surrender.
Maybe akikuja akafika kumlango, akaona iko uchafu, hataingia.
When he comes, he comes to the door
Amen.
and he sees that it is dirty, he will not come inside.
Utangojea, utangojea, utangojea.
You will wait, you will wait, but nothing will happen.
Ujichunguze, ujichunguze first.
You need to
Yeah, ujichunguze.
examine yourself.
Amena. Amena. Huyu ni Yobu anatuambia hivi.
This is what Job tells us.
Yeah. Tena akasema after that hautakuwa na woga.
And he said that after that, you will have no fear.
Woga yote inaondoka. Imani yako inasimama.
Your faith will stand.
Roho wa Mungu akakusemesha akakwambia, mtoto wangu, mtoto wangu, don't worry this, this and this. Yeah.
The Spirit of God will say, my child.
Akakuja akaku comfort.
He'll come and he will comfort you.
Amena.
Amen.
Tumwachie yote.
Let's leave everything at his feet.
Tujichunguze, tujioshe,
Let's examine ourselves. Let's clean ourselves.
tumupatie vyote,
Let's give him everything.
tena atatenda.
And again, he will work.
Usiwe na woga,
Don't have fear.
just wait on the Lord, umutegemee.
Just wait on the Lord.
Amena. Then ubebe mizigo yako yote.
And he will carry the load. Take all of it.
Yeah. Utaona mambo atakufanyia.
And you'll see the works that he does in your life.
Amina. Amina. Tena neno la Mungu linatuambia
The Word of God also tells us
tubebe mizigo yetu yote.
to grab all our load, all our problems,
Yeah, atatupumzisha.
and he will give us rest.
Amina. Tukimwachia ile mizigo,
When we leave him with the load, our load, our problems,
shida yetu, maplani zetu, ugonjwa wetu, everything, yeah, madream yote, maplani yetu, tukamwachia.
our plans, our sickness, everything, our dreams and our plans, when we leave it to him,
Tuache kuangalia kuma education yetu,
let's not look to our own education, the homes that we have,
kuma nyumba tuko, kuma position tuko nayo, watoto tuko nao, just tumwangalie pekee, ye pekee.
the positions we may have, the children we have. Just look at God, Him only.
Amena.
Amen.
Hatatuacha kamwe, alipromise.
He will give us rest.
So hapa najua tuko na mizigo mbalimbali, kila mtu iko na mizigo yake.
All of us have our own problems, our own loads that we carry.
Maybe tunafika sehemu tukasema, hii mizigo yote niko nayo, hii mizigo niko nayo miaka 10, miaka 11, Mungu alikuwa wapi?
Maybe we have things that we've been carrying for multiple years, 10 years, and we're asking, where is God?
Ukuwe unakemea satani kwa jina la Yesu. Amena.
Amen.
Yeah, because Mungu wetu anafanya kazi yake kwa muda wake.
And the answer is God works on his time.
Amen. In his time, very important.
In his time.
Lakini shetani anakuja, hey, Mungu wako alienda wapi? Hey, unaenda ukamwimbia, unamchezea, unafanya hivi na hivi, hey, unalipa cha kumi na unaendelea kusuffer. Eh?
But we love to say that we've done this, we've done that, and we're still suffering.
Na Yobu huyu mnajua alienda through hayo mashida na mke wake. Hey, we Mungu wako mtupe hapo hizi na hivi. Lakini usimupatie fasi hiyo shetani. Uko unamwambia mimi ni mtoto wa Mungu, nashinda kwa jina la Yesu.
You need to stand and say that I am a child of God.
Akiona unasimama sana,
When he sees that you are standing firm, he will save you.
atakukimbia, ataenda, atakuacha. Lakini akiona huyu anagonjwa hivi na anaanza kufanya hivi, apende kwenda kwa kanisa. Siko nasema watu walikuwa, no, niko nasema, yeah, no, sorry for that. Hivi na hivi, nililomba hivi, nililomba kazi, mbona haiko nanipatia, naenda kuchurch kufanya nini? Hiyo voice ni ya shetani. Haleluya. Tukwe tunamtambua. Hiyo voice hawezi kukuja from the Holy Spirit of God. Never.
We tend to speak very negatively, and we need to realize that that's the voice of the devil, and we need to strengthen ourselves and not listen.
Yeah. Imani yetu,
Our faith,
imani yetu.
Our faith.
Kwetu tunakumbuka Mungu iko Mungu.
We need to remember that God is God.
Every day iko Mungu.
Every day, God is God.
Anakuona every day.
He sees you every day.
Even your tomorrow anaiona.
Even tomorrow, He's already seen it.
Amena. Wewe unajua vile vilipita, lakini Mungu yeye anajua even in 10 years what is going to happen to you.
You only know what's happening now and what happened before, but God sees 10 years in advance.
That's why nasema hivi, kumwachia yote
Which is why it's important to leave it to God.
sio vibaya, iko na benefit kwako.
And it's not bad. It is a benefit to you.
Yeah. Spiritual growth, unakuwa kiroho.
Spiritual growth.
Yeah? Because imani yako inaenda ikakua ikakua, yeah? Tena ukawa ukabadilishwa.
Because your faith grows, grows, and you yourself, you start to change.
Amina. Ye Mkristo anapaswa every time kubadilishwa.
Christians, they need to be changing.
Neno la Mungu linatubadilisha kila siku.
And the Word of God changes us.
We learn every day from the word of God.
We learn every day from the Word of God. Amen.
Yeah, acha tumupatie Mungu na acha tumupatie vyote.
Let's give everything to God.
I pressed in somewhere, sorry. Yeah, tumpatie vyote, tumwachie vyote,
Let's leave Him everything.
tumupatie fasi mu maisha yetu.
Let's give Him room. Let's give Him space in our lives.
Atafanya kazi tena nzuri.
He does good works.
Amena.
Amen.
Tumupatie vyote.
Let's give Him everything.
Our Redeemer, our Savior.
Our Redeemer, our Savior.
Hapa natubeba sio po habaya.
Where He takes us isn't far.
Not a bad place.
Oh, it's not a bad place, sorry.
Amena. Alituahidi kutupeleka kwake, fasi nzuri sana.
He plans to take us somewhere very nice.
Lakini hapo kwa hii muda tungali hapa duniani,
But on this earth that we're on,
acha tuende kisa napenda,
let's live the way He wants us to.
atuongoze kisa napenda.
Let Him lead us the way He desires.
Sio mtu atakubeba, sema atakubeba whatever, ku North Bridge whatever, no. Yeye anakubeba fasi nzuri, sehemu nzuri.
He takes us to a good place, not places like Northbridge.
Amena.
Amen.
Tumwachie yote,
Let's leave Him everything.
tumpatie fasi afanye kazi yake ndani yetu.
Let's give Him room to work in our lives.
Amena. Yeah. Yobu ni good example for us.
Job is a very good example for us.
Tukuwe tunatia mabarriers.
Let's put up barriers.
Go what has to go from us.
Just let go of whatever needs to be let go of.
Tuache vile vinapashwa kwenda viende. Eh? Tuvipatie Mungu yote.
Let go and let God, give it to God.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kawaida yangu sina mengi, sisemage sana.
I don't have a lot to say.
I feel message yangu ni ile Mungu alinipatia.
I feel that this was the message that the Lord gave me.
I will make room for him to do what he want to do.
I will make room for Him to do whatever He needs to do.
Hata atakuongoza, umwachie fasi akuongoze,
Give God the space to lead you,
anajua atakufikisha wapi.
and you don't know where He can take you.
Amena.
Amen.
Nawatakia sisi wote kumwachia yote
And I urge all of us to leave it all to God.
mu maisha yetu, tumpatie maisha yetu,
In our lives, let's give Him our lives.
tumupatie mizigo yetu,
Let's give Him our loads.
tumupatie vile vyote vituremereye.
Let's give Him everything that is burdening us.
Imani yako yache ifanye kazi,
Let your faith do the work.
hakuna woga,
Let there be no fear,
hakuna stress, hakuna disappointment kwa Mungu.
no stress. There's no stress and there's no disappointment in the Lord.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mungu ni Mungu, na uko hapa ni juu yake.
God is God, and for you to be here, it is God.
That's why we have to trust in him in everything.
And that's why we have to consistently trust in Him.
Amena.
Amen.
Mungu awabariki.
God bless you.